Arise! Simama ujitete, simama. Simama ujitete, simama. O simama ujitete, simama. Simama ujitete, simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kutokana na hili jambo kubwa ambalo limefanyika hapa, hebu tuimbe kidogo. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi niliyesimama hapa sio mchungaji, lakini mwaka jana Baba Askofu Maboya alipendekeza kama yawezekana niwe moja ya mashemasi wa kanisa hili. Kwa hiyo jopo la wachungaji bado wananitazama kuona kama nastahili kubeba msalaba huo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4, na kwa kweli tunaiona fahari kubwa rais aliyoko madarakani na mstaafu leo kuwa katika madhabahu haya ya Arise and Shine. Tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Apostle Mwamposa, na naomba niweke Kiswahili sawa sawa. Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais kwa kuungana na sisi na Watanzania wote kupitia kanisa hili la Arise and Shine leo. Na tukio hili Mheshimiwa Rais ni tukio takatifu kwetu wa Kristo. Tukio la kuweka wakfu kanisa ni tukio ambalo linatukutanisha sote ili tumpende na tumfuate Mungu, lakini tuwe na matendo yenye hofu yake. Na Mheshimiwa Rais, wengi wanasema leo kwamba mchungaji ama Apostle Mwamposa amejenga kanisa hili, na wengine wanasema leo Mheshimiwa Rais unakuja kuzindua kanisa la Mwamposa. Mheshimiwa Rais, ukweli ni kwamba hauzindui kanisa la Mtume Mwamposa, unazindua kanisa la Mungu lililojengwa na waumini wa kanisa la Arise and Shine Tanzania na duniani kote. Apostle Mwamposa wa Arise and Shine ni mbeba maono tu aliyepewa mafunuo. He received revelations from God. Na mafunuo haya amesimama kama kiongozi, kama jukumu alilopewa Musa kuvusha watu wa Misri. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa mwanafunzi katika namna mbalimbali nilibahatika sana kusoma masomo mbalimbali, na moja ya masomo ambayo nilipata uwezo wa kuyasoma Mheshimiwa Rais ni somo la divinity, kwa maana somo la dini, somo la biolojia na somo la historia. Mheshimiwa Rais, kila mwalimu alipoingia darasani alijaribu kufafanua mianzo na asili ya mwanadamu. Mwalimu wa biolojia alinieleza kama ifuatavyo kwamba msingi wa mwanadamu ni sayansi ambayo lazima kutakuwa kuna kubeba mimba miezi 9 na ndipo mwanadamu atazaliwa. Kila nilipomuuliza mwalimu wa biolojia, Alinifafanulia kwamba na mimi nayezungumza ni matokeo ya sayansi hiyo ya kibiolojia. Mheshimiwa Rais, nilipata pia nafasi ya kumsikiza mwalimu wa historia ambaye kila aliponitazama aliniambia, geuka msituni, angalia mnyama aitwaye nyani ambaye kwayo ndiyo asili yako. Mheshimiwa Rais, alinieleza kwamba mwanadamu amepita katika hatua kama saba, ikiwemo Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, mpaka leo kuja kuwa mwanadamu mwenye akili timamu kama ambavyo ninyi wengine mpo. Mheshimiwa Rais, nilikaendelea tena kuupokea ukweli wa pili kuhusu maisha ya mwanadamu, na ndipo nikahudhuria kipindi cha dini ambacho kilieleza asili ya mwanadamu kwamba mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu tena kwa mfano wake. Na huu ndio mwanzo wa kuketi pamoja leo na kusali pamoja leo tukiamini kwamba sisi sote ni matokeo ya Mungu aliye mbinguni. Mheshimiwa Rais, nilipoingia kwenye mtihani wa historia, nilipoulizwa mianzo ya mwanadamu, niliamua kuchukua majibu ya somo la divinity, yaani somo la dini, kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu. Mheshimiwa Rais, mtihani ule nilikosa na nikapata division 0 kwa sababu ya kuchanganya mambo. Mheshimiwa Rais, baada ya kukosa mtihani huo, nilikuja kuhitimisha kwamba kumbe kila jambo ni jibu, lakini kila jambo hutumika kwa muktadha wake. Kumbe inawezekana ukichukua ukweli kuhusu jambo la kimungu ukalipeleka kwenye biolojia ama ukalipeleka kwenye historia, yawezekana ukakosa. Hili limenifanya nijue leo kwamba kila jambo huwa lina mahali pake, na imenifanya zaidi nikumbuke kitabu cha Mathayo 22 kwamba mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Mheshimiwa Rais, maswali haya ni mengi na naomba nami nitumie nafasi hii kumshukuru sana Apostle Mwamposa mpaka mafuta pamoja na wachungaji wote wa kanisa hili kwa namna ambavyo hawachanganyi mambo, kwa namna ambavyo wanaeleza kila jambo kwa muktadha ule ule ambao fasiri yake haitakuwa na madhara yoyote nje au ndani ya kanisa letu. Mheshimiwa Rais, nakiri mimi kama mkuu wa mkoa uliyenipa heshima kwamba Mtume Mwamposa na kanisa lote la Arise and Shine, kanisa la Calvary Assemblies pamoja na makanisa yote wanatupa ushirikiano mkubwa sana wa kuongoza watu wetu hapa Dar es Salaam na hata kwingineko. Yale ambayo wameyasema leo kuendelea kukuombea wewe Mheshimiwa Rais ni matakwa yao na kumshirikisha Mungu wa mbinguni ili aendelee kusimama na wewe. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, tupo katika dunia yenye changamoto kubwa. Wapo wanadamu, wapo wanywa damu, lakini wote hawa ni wanadamu. Mmoja wa aliyewahi kuwa muumini wa kanisa hili, Mwansasu, ambaye alifariki miaka michache iliyopita, aliwahi kuimba kawimbo kamoja. Alisema, nipo katika dunia mama, changamoto nyingi zinanikabili, wapo wanadamu, wapo wanywa damu, wengine wazuri, wengine wabaya. E mama, e mama, usiogope kwa ajili yao. Tuimbe kwa pamoja, usiogope kwa ajili yao, oh, watashindana nawe mama, watashindana nawe baba, maana Mungu yu pamoja nawe ili akuokoe wakati wa taabu zako. Oh, oh, oh.
Tuongeze makofi tena mengi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.